Jina langu Hamis Rashid Hamis, ni mwenyekiti wa Mahakama ya Ardhi Zanzibar. Ndugu wananchi wenzangu, kama mnavyofahamu taifa letu limekabiliwa na sensa ya watu na makazi. Kama mnavyofahamu, siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 sensa ya makazi itakuwa inachukua nafasi, ambapo mimi Hamis Rashid Hamis niko tayari kuhesabiwa, na ninakusihi wewe mwananchi mwenzangu kwa ajili ya kupangwa maendeleo yako na ya watoto wako na kizazi chako kijacho, basi jitokeze siku hiyo uweze kuhesabiwa na ushiriki kikamilifu katika zoezi hilo ili kuiwezesha serikali yetu kupanga mpango wa maendeleo kwa faida yetu sote. Jina langu Hamis Rashid Hamis, ni mwenyekiti wa Mahakama ya Ardhi Zanzibar. Mwananchi mwenzangu, mimi nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Naitwa Ishaq Al-Hamis, ni naibu mwenyekiti Mahakama ya Ardhi Zanzibar. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kwa Tanzania tunatarajia kufanya sensa, na niseme tu kwamba suala la sensa ni la msingi kwa Watanzania wote, na hii ni kutokana kwamba sensa inapelekea kukuza uchumi wa nchi, kwa sababu hakuna nchi duniani ambayo itakaweza kufika mafanikio kama itakuwa haifahamu idadi ya wananchi wake, kutokana na kwamba kuna umuhimu katika kufahamu idadi hiyo katika kuweza kuboresha masuala ya afya, katika masuala ya elimu. Niwaombe wananchi wenzangu kwa ujumla, Watanzania wenzangu, tushiriki kwa ukamilifu katika suala hili la sensa na kwa lengo la kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Ishaq Al-Khamis, naibu mwenyekiti Mahakama ya Ardhi Zanzibar. Nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Mimi Mwanaisha Ali Saidi, mkurugenzi mkuu Shirika la Nyumba Zanzibar. Naungana na Watanzania wenzangu wote katika kushiriki zoezi hili muhimu la sensa linalotarajiwa kuanza tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Niwaombe Watanzania wenzangu wote kushiriki zoezi hili bila kukosa, kwani ni zoezi muhimu litakaloleta maendeleo kwa nchi yetu yote. Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je?
Sensa ya watu na makazi kwa maendeleo ya taifa letu. Ewe mwananchi, jiandae kuhesabiwa.